Tupatiaga ile story ya kuna karao alishoot wase wengi akiatakiwa. Kuzio si ni self defense?
Bro, unaendanga inakuanga self defense. Bei yake I think ilikuwa imekuja manslaughter. Ina ni vitu mingi tu ina, hata ikiwa self defense, for example kama stuff zenye tulikuwa tunaona tao, like ukipata tu msee tu like karau tu mfiti mwenye ako kwa hiyo, ukisema OCS maybe nini, OCS mfiti mwenye hataki kuficha mtu, huyo msee anaenda ndani. Like inakujanga inakuwa manslaughter. Kama wewe for example, hata kama mimi nikiwa karau, kuna instances zenye naweza shoot msee na kuna design naweza kushika, naweza kumanage.
Kabla tuendelee, wacha nikuulize, ushaingia kwa linebet.com, baki umeingia chapchap, tumia promo code MWAF, MWAF, na utastand a chance ya kujishindia kofia, kujishindia hoodies na kujishindia t-shirts, na apart from that pia unapata bonus. Lakini terms and conditions ni the first thing lazima ukuwe ni wewe ni a new participant. Apart from kuwa a new participant, baki umedeposit 250 shillings, alafu the last thing unafanya ni kudownload app. Hii app unaweza baki umepata kwa Google Play Store na pia unaweza ipata kwa App Store. Alafu chap chap vile nimekuambia, promo code ni MWAF. Alafu unabaki umejishindia bonus. But apart from bonus bado kuna hoodies, kuna t-shirts na kuna cups. Na apart from that, kama kawaida, winnings zako zinakuja zikiwa tax free. So nangoja nini? Enda kwa linebet.com. Iko Nini episode 351, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend.
Iko Nini.
Kama kawaida kuna the legend himself, alafu tuko na the correctional officer, alafu tuko na the government agent. Wewe Wakenya wananibamba.
I'm on the other side of the fence.
Yeah, you're on the other side of the fence. So since I'm a government agent and this government is evil, I need to be taken to prison soon. So na inafanya tumekuja na a correctional officer. Of course mnajua Shakur. Shakur kuna vile tulimwona akimake headlines juu alikuwa ameshikwa akiprotest.
Yeah.
Any regrets juu ya kuprotest?
Sina regrets zozote. Juu kwanza ni kama ni kitu nilifanya ni fiti sana.
Okay. 'Cause saizi uko suspended, yes?
Niko suspended bado.
Yeah. Okay, so I hope leo utaweza kufungua roho. 'Cause last time tulikuwa nayo ulikuwa na siwezi jibu hiyo, siwezi jibu hiyo.
Bro, but sasa niko tu saa juu nisha make up mind yangu na vitu mob.
Okay. So the first thing ni kuna vile video fulani kwenda go round ya Karen Nyamu akibonga juu ya protests, eh? The protesters akidismiss Gen Z akisema ni wajinga. Ulichukuaje hiyo video?
Kwa kusema sina wajinga, we are not stupid, but kitu tu yenye hatukuwa nayo ni ile organization kiplani. Alisema kuna point hapo niligeta nikaona kama alisema ukweli, like nilikuwa na relate na ile time ya Mau Mau. There is a certain time like the colonials, our colonies walichoka, so wakaita watu kwa negotiating table. So then wa Mau Mau wakasema hatutaki kunegotiate. People like Kenyatta wakatoka from nowhere. Kenyatta like hakukuwa an active member of Mau Mau.
Yes.
We all know that. So akakam kwa negotiating table. So that's how he ended up being the prime minister. So the same way Gen Z tukuwa na ile organization kusema vitu zenye tunataka, tukawacha like politicians hapo wakaenda wakachukua hizo maposition and hivyo.
Yeah. Na huyo dem pia kulikuwa na hii image kwenda go round yake akienda kwa ile launch ya Raila, alienda akikula lollipop. What did you think about that?
Hiyo ni kosa adabu.
Yeah, 'cause nilifeel, I know it's an issue, it's still an issue.
Yeah.
Like usikuwe hapo okay, but hiyo ni yeye. But still,
Even chewing, like huwezi niita event kama hiyo. Ama even having this conversation right now,
Yeah, anaanza
yeah.
na msia ana chew.
kuchio.
You know, itakudistract.
Yeah, it looks
But I don't know, maybe alikuwa anaonyesha like there's some things that can also fit in that mouth.
Yeah, okay.
Hata mi sometimes mi hushangaa aliend up kwa hiyo position ya senator aje.
I don't know.
Yeah, alafu kitu waga funny ni she's a lawyer and she's a qualified lawyer, and I don't know, maybe hizi vitu ndio sizielewagi vile zinafaa kuelewa, but yes, she's a lawyer. Yeah, so I guess sisi ndio tujui kile tunafanya. So tukibonga of course juu ya law, kuna majuzi tulikuwa hapa na an ex convict, eh? Ndrendende. Ndrendende alitupatiaga some very interesting stories, na nilikuwa nataka ku get your views on these stories. For example, lights, nini, wafungwa ukula sapa by 4 p.m.
By 4 hata 3, 3:30, 3:40 huko wanakuanga washaanza kupanga line ya kudishi.
Ya kukula supper.
Yeah.
Breakfast ni saa ngapi?
Breakfast I think ni kitu saa 1 ama 6:40 hapo hivyo.
Okay, so from 6:40 to 4 p.m., are you free to move around?
From
Yo, let's say 6:40, mtu funguliwa saa ngapi kwenda breakfast?
I think hapo 6:40, 6:40 asubuhi.
Ndio nafunguliwa.
Yeah.
So tuseme 6, let's add it, let's take it earlier.
Yeah.
Alafu 6 up to saa 10, which is 16, that's 10 hours, eh?
Yeah. Yeah.
Hiyo time uko allowed to move around, ama what happens after ushakula breakfast? Do you go back to your cell?
Hapana. After umekula breakfast unaendanga work area yako. So for example kama we uko place ya kushona manguo, place ya shamba, kama uko shule, kama uko place ya kuunda uko number plates, though nilisikia akisema number plates bado zinaundwa sahi haziundwi sahi.
Okay. Yeah.
So unaenda work area yako tu, lazima ufanye job juu ndio usikae idle sana.
Oh, okay.
Yeah.
Alafu nini, 'cause hii shamba nani tulikuwagana pia na karao anaitwa Hwatenge, alikuwa anatuambia Raila alikuwa na shamba Kamiti. How does that make shamba ya Kamiti iko wapi?
So iko kwa boda ya Kiambu na Nairobi. So unaweza pata for example akisema kama alikuwa na shamba Kamiti, unaweza pata maybe amepewa section alime, so then mazao ni yake.
Yeah. Kwa kuna nini, kuna inmates uambiwa hivyo ama ni hiyo yake ni special?
Like I think hizo zilikuwa kitambo, zilikujanga zikaanza kuchange. So shamba sahii for example akiwa na shamba, msee ataenda shamba, then hiyo revenue itatoka kwa hiyo shamba itakuja kwa gava.
Oh, okay. So hiyo shamba wafungwa upelekwa everyday kulima?
Kulima, times za kulima, kuweed, yeah, upelekwa.
So hiyo wanalima, hiyo ndio chakula wanakula pia?
At times, but haiwezi watosha, sidhani kama inatosha. Kuna zenye zinatokanga nje, unapata maybe kuna time tu hiyo food haiwezi, kuna seasons tu walimi.
So unapatiwa jembe. So msee kama mimi ule mtu sijailima life yangu yote, nitapatiwa jembe niende nilime?
Utajua kulima bro.
Damn, okay.
Si uliambiwa utavuna chenye ulichopanda.
Julitry kuvuna kile kupanda.
Exactly.
Oh, yenyewe ni literally you're being unaonyeshwa kuvuna nini.
Literally, yeah. Unaambiwa.
Okay.
Yeah.
So to go back to his schedule, so ukisha have breakfast, kuna watu wanaenda job zao, kuna watu kosa job wanarudi kwa cell, ama kila mtu wagana something to do?
Yeah.
Kila wanasemanga hivi kwa jela, hakuna siku kazi ya jela itaisha. Haitawaisha, like kuna job tu lazima utapewa, lazima itapatikana tu.
Oh, okay. So hiyo ni nini, alafu lunch ni saa ngapi?
Lunch ni saa 7, saa 7 hapo hivyo. Yeah.
Alafu supper ni saa 10.
Sapa ni saa 10.
Yeah, ziko close hivo.
Zinakuanga hivyo. So juu wana avoid kukuwa na giza kama ma inmates bado wako nje nje.
Wana expect watu wahepe. Security ya Kamiti wagaje? Like what's surrounding Kamiti? Kuna snipers, kuna like ni nini inafanya raia isikimbie?
So the wall, perimeter wall. Yeah, hiyo perimeter wall hata huwezi ivuka.
Imekuwa zile ma nini, imekuwa zile ma chupa zimekatika ama hii yenye inakuwaga ni stima?
Hiyo ni mrefu hata huwezi pita. Yeah, but alafu hata ukipita by the time unafika hapo utakuwa umeona una karau. Kuna makarau wanakuanga kwa sentry huko juu. Amekuwatch tu, huwezi pita hapo kama hajakuona.
Eh. Alafu ukionekana ukitry kuhepa, mnakuwaga ni license to kill ama ni shoot to kill ama ni
Msee unaweza shutiwa ukishafika kwa hiyo nini?
Mm.
Kwa hiyo perimeter wall unataka kukimbia, unaweza shutiwa.
Mm.
Yeah.
Oh, si ndo nakuuliza kwa rule book what should happen?
Hakuna kitu utafanyiwa ukishoot msee kama anajaribu ku escape.
Mm.
Yeah.
Unakuwa mfano katika sentensi.
Yeah, jo, hiyo ndio kitu nashindwa. Oh, okay. So saa 10 ase wanaambwa warudi. So wanafaa kukaa, hiyo ni saa 10, so for basically 14 hours wako kwa cell,
Yeah.
alafu 10 hours ndio at least upate kitu ya kufanya.
Yeah, uko nje usiku au mchana, I mean.
Okay. So alafu pia another story Lendrended alitupatia ilikuwa story ya watoi. Alikuwa anasema kuna watoi hutokaga approved wanakuja direct to maximum kumaliza sentence yao.
Yeah, so approved school ni very different. So kuna kitu inaitwa YCTC.
Kama place Kamiti kuna staff inaitwa YCTC approved school, msee unaweza pelekwa hata kama haukuwa na makosa, maybe tu ulikuwanga unasumbua sumbua ndio unapeleka approved school.
Yeah.
So hiyo YCTC inaitwa correctional facility.
Youth YC inamaanisha nini?
Youth correctional facility, kitu kama hiyo.
Yeah.
So kama for example ulimurder ama ulirape, so for example useme judge ulikuwa 12 years, judge amekupea sentence ya 15 years, so utakaa kwa hiyo correctional facility ya watoi hadi you get to 18, 17, 18, okay, maximum ni 21.
Yes.
Inalingana na vile pia unakaa body yako.
Yes.
So ndio unapelekwa maximum kumaliza kwa kifungo yako. Yeah.
Yo, lakini sasa hii ni tricky sana 'cause hii ni kama unaambia mtoi like whatever you did as a child, you're responsible for as an adult.
But haimaanishi ukiwa mtoi, ukiwa like 10 years you have the right to kill.
I know you don't have the right to kill, but pia I think the human brain imekuwa studied, inasemekana the human brain stops maturing at 21, yes?
Yeah. Yeah.
So that's why you have countries kama states inakuwaga 18 to party, 21 to drink. So unaweza ingia kwa club at 18, but you're not allowed to drink till you're 21, because hapo time wanasema like brain yako sasa iko fully developed, yes? So mtoi wa 12 years amededishana,
Yeah.
anaenda jela. So like the longest sentence shaiona ya mtu aliingia kama mtoi afu akaendelea?
12, 12. Kuna mwenye amefungwa kwa 12. Kuna mwenye kwanza alikuwa na kifungo, alifungwa kama I think 7 years. So aka attempt kuescape, akashikwa, alishikiwa nje kama alishikiwa kwao, kurudi akaongezwa miaka 2. Yeah. So unapatanga 15, 10 hapo hivyo juu vile unasema hivyo ukiwa mdogo. Like for example mimi, for example if I kill someone right now, sentence ndapewa inaweza kuwa longer than kushinda compared na ule ya mtoi mwenye ako below 18.
Yes. Yeah.
Yeah.
Na ati hata watu yoko chini ma 7 years old hivyo bado fungwa, na akifungwa a long sentence, seme mtu yuko 7 years anaweza fungwa 15 years jela.
Azi sidhani kama kitu kama ina happen. But huyo I think ndio anapelekwanga approved school. Unapata maybe msee amepelekwa juu unapatanga mostly mtoi mwenye amecommit crime akiwa age, maybe brain yake ikuangi sawa. Kupata mtoi ameua, amefanya kitu kama hiyo, brain yake ikuangi poa. So unapata ndio I think wanapelekezwa approved school.
Oh, okay.
Kama Mathare.
Oh, alafu pia kuwa sema ati kuna watu waikujaga jela juu ya rape.
Wengi wako, most of them kwanza.
Yeah.
Wamepata, unapata hata wengine ilikuwa gang rape.
Oh, wow. Hiyo sasa ni mateenagers ama?
Unapata hata watu wa 10 years mostly wanatokanga mageto. Unapatanga wasee wamespoil hiyo age. Unapata msee alikuwa na gang rape. Kuna ingine nilisikia ilikuwa maboys walirape mtoi, maboy karibu wanne walirape mtoi dem. So unapata wanawashika hivyo wote. So wanakaa hapo hivyo, wanaconvictiwa,
So akiconvictiwa anaenda approved kwanza.
wanaenda hapo hiyo
Yaani natoka hiyo
correctional center.
ya youth. Alafu akitoka hapo sasa anakuja maximum kumaliza.
Yeah. Kama utafika hiyo age, kama sentence yako haijaisha, unapelekwa place ya wakubwa.
Kusasa mimi nakuuliza wale washaikuja kama hivyo, like msee amekuja saa akiwa adult, ushaiona akuja kumalizia like rape case?
Kama kuna msee mwenye mtoi, hata unaweza pelekwa Kamiti maximum kama hujafika hiyo age.
18? Yeah.
Ukiattempt kufanya hii kuescape, utapelekwa maximum.
So uishi na wasee wabigi.
Utaishi nao.
Hiyo ni kwa what age?
I think hapo 16 to 20 hapo hivyo na hapo utapelekwa huko.
Na hiyo si utaolewa? Wase uolewa jela, si ndio?
Hata ukiwa mkubwa tu hivi.
Yeah, najua hata nikiwa mbigi hivi mtu anawezaolewa.
Mna exchange vows.
That's why. Yeah, hakuna hey. Damn, the only thing una exchange ni the tightness of the sphincter.
That's a ceremony.
Unacheza.
Au hiyo ni unceremonious.
Yeah. You can now wherever the bride. Oh, damn.
Yeah.
Msee uko unakaa wife ya mtu ndiye akubaie mandazi ya 5 bob.
Oh. So hizo story, vitu kama hizo story za LG BTQ whatever.
Yeah.
Hizo happen, nyiweza kuziona ama mnasikiaga tu zina happen?
Tunawapewanga ripoti, kuna saa wanakuja wanawapea information.
Unajua tu, yeah. But at the end of the day usiku huwezi keep kila msee place yake, but tukijuanga stuff kama hiyo, tukijua kuna watu hapo wako na relationship, tunatoa msee mmoja hapa tunampeleka block ingine. Yeah.
Na nini akunaga hiyo like rahisi kuja like, oh, nadhulumiwa, nimeolewa na sikusema yes, I didn't say I do, but he's doing me so
Yeah.
But hizo kitambo ndio ulipatanga msee anafosiwa, but siku hizi ni ngumu ufosiwe. Unapatanga tu msee mwenyewe amejipeana
Okay.
yeah.
and apewe ma benefits kadhaa.
Wenyewe jo.
Si hata kujipeana, kupeana.
But huwezi fosiwa.
Oh, damn. Alafu nini, of course, another thing nani Ndrede ndiye alikuwa anatupatia story ni hii story za kuona walami, eh? Like kuna walami wagauka wako huko na makesi kadhaa kadhaa. We interact na walami wote?
Nimeinteract na karibu wote, maraces zote. Sidhani kuna race sija interact nayo. Kuna Indians.
Kuna tu Chinese tuko jela ya Kenya.
Iko wako.
Yeah, walikuja na noma gani?
Kwanza kuna wengine walishukwa juzi Kilimani. Huko walikuwa na masim fraud, mafraud.
Mm.
Wako. Unapatanga msee alikuja maybe ni wakora. Kama kuna ingine story leo nimesikia ya Mapakistani yenye walikuwa na con watu. Unapatanga mostly au ni maconman ama wase wa mafraud tu.
Oh, Mapakistani wako na kwa wase aje?
Like walikuwa na con Mapakistani wenzao, wanawaambia sijui there kuna business opportunity, then wanawacon like million mob, mamilioni mob.
Mm.
So unapata mwingine ni madrugs walishikwa kwa airport.
Oh. Sasa kuja, oh, drugs niko sure jo. Alafu nini, 'cause wase wengi kama juzi kulikuwa na hii debate ya South Africa versus ilikuwa Nigeria, na according to wase wa SA, wase wa Nigeria ndio uzaga drugs.
Mhm.
Kenya wase wengi wa Nigeria wako jela juu ya nini?
Drugs wase wengi wa Nigeria, na kwanza wako wengi na inakuanga tu hakuna, sidhani kama nishaipata Mnigeria mwenye ako kwa prison kama si drug dealings. Mostly ni drug dealings.
Na wako wengi.
Wengi sana, wako wengi, population yao ni mingi hata kushinda Waganda, Uganda.
Yeah.
Yeah.
Kamiti kona wase wangapi?
Unaweza pata ni 6,000 na depending pia.
Yeah, 6,000. Alafu Nigerians kaa ngapi?
Tuseme Kamiti main inaweza kuwa na 6,000, Kamiti medium 3,000 ama 2,000. Yeah.
Okay, tutabonga juu ya hizo. Wacha tuanze na hii Kamiti main 6,000 prisoners. Like how many are nini, ukiapproximate how many are Nigerians?
Nigerian wanaweza fika so vile tu wanakuanga hapa Kenya. Yeah.
Alafu Uganda
Hawa wanakuanga kiasi sana.
TZ.
Kama jela nilikuwa mi Kamiti, kulikuanga na Mganda tu mmoja. TZ rare, ni ngumu kupata.
Oh, TZ hawafanyi crimes huku nje.
Sijaipata na Mtanzania ama sijui labda wameinteract na Wakenya mpaka wamekuwa Wakenya.
Mm.
Yeah, inaweza kuwa imehappen. Oh, but sasa nini wa Nigeria ni okay,
So moja, you guy, hiyo ni Afrobeat, you guy.
hiyo ni Afrobeat bana. Hiyo ni band.
Hiyo ni band.
Wow, okay. Wow.
Yeah.
Alafu Wachinku?
Wachinku wako kadha kadha, but wanakamungu wakitoka, but wako hawezi kosa huko race yoyote. Kuna wenye wanapatanga kama like kuna wenye juzi tulisikia huku Kilimani, so wenye walikuwa na mafraud za simu, so unapata
Walikuwa na defraud nani na simu?
siku get into details, but walipatikana na maline mob. Walikuwa na ni kama tu wase tu wa fraud tu. Unapatanga kama wale wase kama kina Hushpuppi.
Mm.
Oh, 'cause hii story ya kushikwa na simu muona gani upuzi? Naweza kuwa tu niko na simu mingi jo.
Mm-hmm.
Yeah.
Yeah.
Azi, but wanakushikanga na reason, labda hiyo line ilifanya fraud mahali.
Mm.
Oh, okay. Yeah, 'cause alafu pia I think nini Wahindi, 'cause Wahindi niko sure
Shiko in your line of duty, you guy.
Wahindi
ni ma businessmen sana.
wako wengi.
Like tusemekani 6,000 convicts, nikaa ngapi ni Wahindi?
Unaweza sema population tu kama chwani hivi. Compare na ni same tu na nini wa Niger.
Yeah, oh, okay.
But unapatanga Wahindi una confuse, kuna Wapakistani, Indians.
Na Indians na zimi naweka tu wote au pamoja.
So Wapakistani wako mob.
Mm. Difference ni religion tu.
So au yeah, difference ni religion and in the same country.
Mm. Ni Islam, ni Hindu and other things, yeah.
So au mostly crime ni nini?
Crime unapatanga au ni kuna wamada. Juu hao wamekaa Kenya ni kama tu wa Kenya, kuna wamada, kuna hizi rape cases.
Kuna nini kitambo na need kwenda National Archives nitafute hiyo story, but kitambo kulikuwa na rape cases mingi sana hapa Kenya.
za wase wametoka hiyo area.
Oh,
Especially kwa wale ma foreigners wakikama hapa, walikuwa nakuja na hiyo attitude. Yeah. Kusikuwa unajua kuna time kulikuwa nini, like rape cases za hiyo countries zilikuwa zimefika juu sana.
oh.
Mpaka hata kuna mimi nilicheki.
I think tuanze tutumie jina najisi. I think ni nini za tu inaweza.
Kuna nini? Kuna mimi nilicheki ati ndio usinajisiwe ati unavaa mask ya ng'ombe.
Oh, sikia.
Ni mimi.
Hiyo ni kali tu.
Like that's a preventive nini. Yeah.
Uko ukiwa jela ama?
So kwa streets tu.
Azi kwa streets.
Oh.
Ala sasa ni mademo wanapita alafu amevaa hizo mask. Alafu unapata nini? Tunajisi enthusiasts tumebow down.
Yeah.
Oh, yeah, nimeget.
Mungu anapita.
Yeah.
Wa na nini? Na hizi kesi za family, 'cause Wahindi pia nasikiaga upangiana. I think majuzi kulikuwa na mother fulani alikuwa sijui alitry kudedisha hazi yake.
Kama ni before off camera nilikuwa nakwambia about a certain person kutoka UK. Actually nini place anatoka ni hiyo stuff za ma Indians. Huyo msee alidedisha babake na mother juu ya property. So ako huko tu iko ndani, property ilibaki, yeye alikuwa the only child. So property sasa amekuja ndani, property ni yake. Huyo msee ako na madoo mbaya sana. So ako hizi ma properties ni ziko zake tu huko nje. Business zake zina run but yeye ako ndani.
Ziko wapi hizo property?
Ziko tu Kenya. Ni msee parents wake walikuwa Kenya, partly na wako UK na ni ma Indians. So citizenship yao ilikuwa UK but ni ma Indians. Na pia wako na ma businesses hapa Bungoma. So aliwadedisha wote. So ndiye akabaki ni zake.
Na hiyo siwezi nini mwambie tu na ile key ya apartment yako ST, alafu move in tu na familia yako ishi Taimira. Ziko ndani.
Iko ndani.
Yeah?
I think
Amemaliza kila mtu.
Si mfungwa ana haki.
but ako almost kutoka. I think ambakisha a few years. Alifungwa kitu 15. Eight, alifungwa like 15 years ago.
2015.
Yeah, so amebakisha kifungo imebaki kiasi kiasi.
Oh, damn. Yes, like, yeah, okay. Na nini? Kenya cases ka hizo pia ziko za kudedisha maparo.
Mingi sana ziko mob juu ya mashamba. Unapatanga, sitaki kusema ma tribes but kuna ma tribe tu zile zinakuanga na violence, unapata hao ndio wase wako wengi. Tribe zenye ziko na history ya violence unapata hao ndio wako wengi. Si alikatakata.
Stori za shamba.
Alikatakata babake, alikatakata kazini yake.
Oh, okay. But hiyo story ya nini jo imenia. Na walami kesi zao wagani? Kusaa tumejua Nigerians, tumejua ni mihadarati. Indians tumesema ni kama Kenya, ni kila kitu, eh. Walami.
Hata pia walami kuna za ma rape case, kuna murder.
Kwanza hao niko sure ni watoi, si ndio? Au pendaga watoi sana. Story kwa kuna jisi, si ndio? Hizo raha zinakuwaga na ujinga.
Na batoto.
But mostly unapatanga but unapatanga in Kenya, funny thing, ukipata msee ameconvictiwa juu ya defilement, inapatanga mostly unapatanga jamaa na do. Juu maparo wengi wanakwambianga tupe do. Na zingine zinakuanga setup. Kuna parents tu familia yao setup yao ni ya hii ni mboka, mtoi wetu ndio tunafanya naye mboka. Wewe unaambiwa mtoi wako dem enda kwa keja ya boys. Huyu boys kufika hapo hivyo ni either utoe do ama tuende stenje. So unapata kama msee ana do, msee unaingia ndani. So me I can tell you for a fact, like there are so many people who have got wameget away na defilement juu tu wako na do.
That's nini?
Yeah.
Oh, okay.
Na nani batoto ba Congo.
Wako wengi sana.
Wasoko.
Yeah.
Wengi sana. Au crimes zao ni kama tu za Wakenya.
Ja?
Murder. Na kwanza wanakuanga, kwanza wanakuanga na hasira mbaya.
What?
There is someone I know, he is my friend. Mimi ananisikizanga, sijui hata nishaisema kwa hii podcast hapo. He is my friend, he is from Rwanda. So yeye kwanza eu kula wasee huko ndani mbaya sana. So yeah, ilikuwa robbery with violence, ako na murder. Wako wengi.
Oh. Na si ukimwi ina spread hapo ndani sana, ma?
Mbaya sana. Kama kitu ingine.
Yeah. 'Cause hapo si monkeypox kishika itatembea. 'Cause unajua monkeypox ni ya nini? Monkeypox ni ya monkey business.
Ni anadhudha you guy.
Oh, okay. Hizo nini hizo,
Ina spread your behind the scenes.
Wow.
Na nini, the oldest person ushacheki? 'Cause majuzi niliona Germany, Germany nilicheki kuna kama sijui kako 93 kalifikishwa kotini jo. Walipata jo siku za Hitler jo, alikuwa na keep records jo, walikalipeleka kotini jo.
Bro,
Huko ma 1940 sijui what kalikuwa ka, I think ako more than nini, 'cause hiyo time alikuwa teenager hiyo time 1940, wacha tuseme 44 to saizi ni 80 years, eh? Yeah, so I think huko kama 99 huko alifikishwa kotini jo, alikuwa anapelekwa jo kwa wheelchair. The oldest ushaiona?
Bro, nishaiona. Kuna time tulikuwa training school, so tulikuanga naenda ma attachment sisi pia, tukiwa huko tunaenda, mnaenda attachment, mnafanya like 3 days. So bana, niliona mama mwingine ako over 81, alafu ako hapo jela juu ya deni.
Ayo ni puzi jo.
Imagine.
Deni.
Huyo madha alikuwa na deni sijui ya mtu, akamweka hapo ndani. But sasa unajua sheria ni sheria, haijali age. Kuna wazae, unapatanga mzae alifungwa life huko, hata ukipiga 90 utadedia tu huko, hakuna place
Wa, hakuna kuachiliwa ati saizi hawezi commit crime.
Ah.
But kuna design zile mapardon zinafikanga, wanasema senye ameserve more than 40 years waachiliwe.
Aya, alafu pia hiyo ni strange chukolingia jela tuseme 1980 hauwezi survive hii world ya saizi. Uliingia time like saizi it's a jungle bana, unaingia Thika Road.
Yeah.
But kuna crimes tu zingine ukicommit, kama there's a certain guy alikat chinja chinja 9 people. Mse hata akifikisha miaka ngapi, you'll never get out of prison.
Yeah, hiyo ilikuwaje? Watisaje?
Alikatakata tu wase wa tisa, like umepatikana ulikuwanga unakatakata watu unawarob, unaona? So umekuwa tu ukitafutwa.
Oh.
Ewe alikatakata wase tisa. Kuna wase wengine tu wasema makillers. Kama unaona, like for example, kama Philip Onyancha, hizo makosa zake zote zenye aliconfess zingemfunga. Unajua msee alikuwanga anasema ameua msee, but hakuna evidence. Kama huyu msee mwenye wa Kware wanasema ni suspect, unaweza pata msee anaweza fungwa, like anaweza fungwa juu ya fraud. Unacheki kitu kama hiyo. So kama sheria haijakupata na makosa, hata kama ume confess, utaachiliwa.
Yeah.
So ukipata like umepatikana na evidence uliua wase, there's no way you'll get out of jail hata ufanyeje.
So according to Onyancha ilikuwa ni story za jaba.
Z alikuwa anasema ukweli. But ni msee alireform. I think at sahii Onyancha alitoka.
Yes, nakwambia utatokaje after kudedisha wase wote?
Kama hatuna evidence tutafanyaje, bro?
There was no nini, like
Sasa nakwambia ilikuwa story za jaba, maybe alikuwa amechizi.
za kusubstantiate.
Bro, hiyo yake haikuwa na za kuchizi. Juu alikuwa anapeleka makarao mpaka place wanapata body.
Alafu anasemaje hakuna evidence?
Ati? Like sasa wewe umeconfess uliua huyu msee, but there's nothing in that human's body yenye unaonyesha you are the killer. Unaget? Wewe unaonyesha tu.
Yeah, okay. Hiyo ni nini jo?
Okay.
'Cause mimi nilikuwa najua kaende kaende.
Yeah, but it makes sense. It makes sense because hakuna evidence itije.
Hakuna evidence.
Si evidence ni ulisema na kuna mwili.
Ah, kwezi. Inaweza kuwa maybe ulikuwa una cover msee.
Unajua that's maybe a psychiatric case now.
Eh, ndio na.
Why do you want to go to prison so much? You know, check.
Inaweza kuwa maybe una cover msee somewhere.
Yeah.
Oh, okay. Na nini, interaction yenyu na convicts waga gani? Like ukiwa karao hapo, nyupiga nao story ama inakuwaga kaeni huko, kaeni huko?
Ina depend na personality ya msee. Like mimi hupiga nao ma story mbaya. But ina depend pia, kuna msee mwingine nikisikia crime yake bana, mi hata siwezi taka kuongelesha.
Yeah.
Eko like there was a certain guy, like alikuwa amerape mtoi wake, mtoi boy. Wewe ni mwanaume unarape aje mtoi wako? So sidhani kama anaweza taka kupiga na msee story.
Yeah, najua. Zimi mi nataka tubonge juu wale wase wamecommit crimes ya either fraud ama
Fraud tunaongea nao, hata tunataka watu funze.
Yeah.
Wasikianga there is a certain bank hapo hivyo Kamiti, walikuanga wanaosha wasee like 2 bob 2 bob kwa ma account zinaenda kwa account zingine. So unapata msee ako interested kujua hizo mastuff.
Oh, yeah.
Sisemi mimi, but kuna wasee wako tu interested. But unapatanga unasikiza tu story zao, sikiza ma story.
Yeah, hiyo naweza taka.
Juu hata mimi nikiendanga huko nikiekwa ndani, nataka nijue different stories, different stories, yeah.
Oh, okay. Stories interesting zile ushasikia.
Kama hiyo msee design walikuwa yenye ilikuwa inanibamba, design walikuwa na wanaosha wasee kwa mabanko. Kwa account yako 2 bob ikipotea, I'm sure you'll never notice.
Yeah, au notisigi. Au notisigi, unajua hivyo?
Yeah.
Yeah, mtu anotisigi unashinda kwa
Hata ikipotea 50 cents hauwezi jua.
You don't.
hawezi jua.
So unapata kuna hizo mastori, kuna hizi za mamada. Kama hiyo yenye nimekwambia huyo Mpakistani ilikuwa interesting sana.
Kuna huu jamaa, kuna msee huwa na rep wasee, msee alikuwa na nini ngwest ukedi. So yeye alikuwa tu anaenda na rep msee yote, hata boy patikana wewe ni light skin na una nguvu nguvu anakurep.
Okay, at least umesema light skin. Yeah, so nafaa kuja kona niona vizuri ni juu tumeongeza light extras.
Bro, but
Yeah.
Yeah.
hiyo kuna kwanza pia kuna mwingine pia hizo ma rape case, msee ana rape mpaka maboy. Hata watoi, kuna msee unapata kwa amefunga alirep mtoi mdogo.
Au tusitaki kusikia. Au ni mapedophile jo. Mapedo ni like mse wote tu akuna jisi, whether adult ama huo ni mtu. Mi nataka tubonge juu ya real criminals.
Juu kitu fani naona ni kitu scenario naona fani ni unaweza shikwa na maybe ni cattle rustling, then uachiliwe urudi tena huko kama fraudster.
Hawa ni masaiko hao. Yeah.
You are reformed.
But
Ulikuwa reformed to another criminal. You
unapatanga
Si ndio?
unapatanga msee alishikwa juu ya wizi, theft.
Yeah.
Alafu msee anatoka hapo anaenda na kuwa terrorist.
Oh, okay.
So actually a prison can reform you, not to make you better.
But
Unaweza rudi as a fraudster.
Yeah, unaweza rudi na nini hijo?
You can.
Hata vile umesema hivyo, Wasom ni wengi
Yeah.
wa?
wa Somalia.
Wako wengi. Wako wengi.
Umawalalo.
Wako malalo.
Kama tuseme population ni 6,000 wa Somalia.
Tuseme tu vile tuko population yao kama ya Kenya tu. But si ati wote ni wa nini. Hata unaweza pata jamani ni mjaka tu ama mluya but ni terrorist. But wako tuseme tu compare tu vile, for example kama ukienda shule unaweza pata population yao ni kama kwa class unaweza pata ni watano hivyo.
Okay. As in kwa Somalia, compare to Nigerians nani wengi?
Walalo ni wengi. Ni wengi.
Okay. Na crime zao ni gani? Okay, apart from terrorism.
Wizi. Kuna wizi. But hata most of them hata si terrorist. Most of them ni wizi, rape case, hizo wanakuanga na most of them wanasemi wote, wengine wanakuanga na matempo, unapata ni mada.
Oh, so 'cause, yeah, damn, wizi ni za kuchocha walalo mwizi.
Yeah.
Wako kuna kwanza wengine walikuanga kusnatch simu.
Yeah.
Hiyo nafaa ongeleshwe.
Wako. Bro, wacha nikuambie, usiai buy mdomo tu na design msee anasema mimi nishaioshwa na mwalalo akiniambia ati oh mimi ni Muislamu siwezi kuibia, but hiyo inaweza kuwa inakuanga tu lugha ya msee kufunga macho, sio wasee wote, but most of them ni wazuri, but sio wote.
Yeah, hiyo ndo najua, 'cause hiyo imenishtua juu hao 'cause hata I think ule boy alitandikagwa na Rashid allegedly.
Yeah.
Huyo. Nakumbuka ule alilalaga hapo akamaliziwa.
Oh yeah, kuna time, hizo time tukido those programs na Robo, unakumbuka? Za extremism. Pia haikuwa about terrorism pekee. It was about even these gangs za wa junior. Kunapata 14, 15, 16.
Oh.
Yeah, so Eastleigh ilikuwa na rende fulani, it's not even about terrorism. Hao walikuwa tu ni wizi tu.
Mi hata mi pia nishaipigwa na mob bana, Eastleigh bana. Niligonga, nilikuwa kwa traffic. Sasa msee wa nini akaniscratch kidogo, makosa ilikuwa yake. Mi kutoka nje kutoka kumwambia rada ni gani. Bro, nilibitiwa na wase kama 5.
Kabidi urudi kwa ndai haraka haraka.
Nilirudi kwa ndai but nilimake sure nimemshika. Nilishika tu number plates za gari. Nikaenda nikafanya search ya NTSA.
Oh, okay.
Nikaanza tu kumfuata pole pole. Nikamshika nikamweka ndani.
Oh, okay. Na nini,
Nilisikia nikamshika.
na nini?
Like
Najua kuna makarao jela. What about prison wardens?
Wako.
So kuna prison warden alikuwa anachunga watu alafu akarudisha akamtuka miti bado. Yeah.
For example, let's say for example sahii nafanya kazi maybe Mombasa.
yeah.
Prison ni mmoja Mombasa, hiyo area yangu. I'm using this as an example yenye imehappen. So msee aliua girlfriend. Girlfriend alimcheza huyo jamaa akamuua.
Oh, ni sun prison warden.
So akawekwa the same same prison yenye alikuwa na work kufanya huko job before atransferiwe. Juu so ukijua ukishikwa leo usiku hautapelekwa ati Naivasha, akawekwa the same same prison. Wase alikuwa anachunga ndio sahii anaingia nao wanakaba nao. Nasemanga ukihesabiwa hata kama wewe ni karau unachuchuma.
We, na sio ni lazima utakuwa haras ama hakumharas bado.
Wanakuharas.
Na hapa Kamiti kuna mtu ashai nini Kamiti alafu Akapitia Kamiti still ama nini colleague wenyu?
Off camera nilikwambia kuna jamaa alikuanga na wife akamfungulia, akamchukulia malon manini, wife akapata manzi, akapata chali, so wife akaona, so jamaa alimdedisha, alikaa hapo Kamiti ndiye akatransferiwa I think Naivasha.
Sasa alikuwa warden. Oh. Kwani after muone life yote hamuogopagi? 'Cause mupatianaga story ya anko yangu fulani ule aliendaga jela. Alikuwa Kodiaga. So vile mi nilipata naira ya straight from Kodiaga, like alikuwa maybe a few free days old, eh?
Fresh.
Tukapata naye kwa rive, akaniambiaga
Bado alikuwa nakula lunch at 4.
yes.
Nini, dinners at 4.
So umsa aliniambiaga kitu mukotia sena kijaka ngamoteri jela rom gi ng'amonegi, he who has taken you to jail is equivalent to he who has killed you. So after experiencing that, bado mnafanya mna risk freedom yenyu kurudi Kamiti?
Unapatanga nini zingine msee, but unapata, wacha nikwambie, maskari wanakuanga na temper ingine mbaya. Let me tell you, out of 10 people makarau, msee akupate na wife yake, 1% out of 100%, 1% ndiye anaweza kuacha uishi.
Uishi.
1%. So inakuanga hivyo. So unapatanga msee sijui ni obsession au unapata msee maybe aliinvest kwa wife sana, amemsomesha nini. So unapatanga msee tu kwa mind fulani tu hasira. Most of them makarau wako ndani ni robbery na hiyo killing, kuua.
Robbery
Robbery wako wengi pia.
hii ni hii ya kupatiana gun zao ama yeye mwenyewe anaenda?
Like unapata for example msee ulishikwa na bunduki ikifanya robbery. Yeah.
Alafu inapatikana karao alikuwa amekupatia.
Hapana, like karau ukishikwa, hiyo is a different case. Hiyo si robbery. Like for example wewe, for example unaenda umepewa bunduki ya job, for example unaenda kwa M-Pesa una rob.
Oh. Yenyewe kusiko na jembe. Enda tu kulima tu ko like iko nene toeni kile mnatoa.
Kuna wasee hufanya hivyo.
Because actually time ya COVID, niliona makarao akiinspect even nini, closed businesses.
Yenyewe jewesi.
Walikuwa na like this pull up doors. Walikuwa na zingoa. Of course zilikuwa mob. You used to see.
My guy, kama mimi kuna time nilikuwa Bungoma, nilikuwa na beshte yangu mamake aliatakiwa kwa M-Pesa. So akaniambia Kush, since niko Bungoma na mimi ni karau, bro ebu enda mamangu ako kwa M-Pesa na kuna wase wako na gun hapo nje. Bro, hawa wase sijui mategi wenyewe, sijui alikuwa na argument gani. Mmoja alikuwa anataka kushoot huyo mother ya beshte yangu, akashoot beshte yake by mistake, akaanguka. Bro, time DCI walifika hapo, unajua walitoa nini kwa kupokea huyo jamaa? Kiza handcuffs.
Oh.
It turns out alikuwa karau.
Okara walichapwa risasi. Sasa alidedi.
Aldedi hapo.
Oh, no mwingine akahepa.
Mwingine akahepa. Walikuwa tuna sijui ilikuwa argument, huyu jamaa alikuwa msee mmoja alikuwa ana insist usimshoot. Ilikuwa tufanye robbery na tuende. Ilikuwa tuko confusion, walishutiana wenyewe.
Oh, damn. Hiyo ni tricky, ni tricky sana.
Damn, okay.
So and makarao wako kwa wingi. Tuseme population ya 6000, makarao ni kawa ngapi?
Wanaweza fika 6000, wanaweza fika so. Yeah, wako wengi.
Now mostly umesema tu ni robbery.
Robbery unapatanga msee aliua mostly, but mostly ni hiyo wenye msee ameshoot mtu bunduki.
Why? Oh, okay. Because I think wewe ndio uko tupatia ile story ya kuna karao alishoot wase wengi akiatakiwa. Because hiyo si ni self defense.
Bro, unaendanga inakuanga self defense. Bei yake I think ilikuwa imekuja manslaughter. Ni vitu mingi tu. Hata ikiwa self defense, for example kama stuff zenye tulikuwa tunaona tao. Like ukipata tu msee tu like karau tu mfiti mwenye ako kwa hiyo, ukisema OCS maybe nini, OCS mfiti mwenye hataki kuficha mtu, huyo msee anaenda ndani. Like inakujanga inakuwa manslaughter. Kama wewe for example, hata kama mimi nikiwa karau, kuna instances zenye naweza shoot msee na kuna design naweza kushika, naweza kumanage. So inafaa hizo vitu zote ukuwe zimeapply before ushoot mtu. So huyo msee alikuwa amelewa, alafu wase walikuwa wanataka kumwattack. Yeye sijui alikuwa anashoot wapi, akashoot wase kama 5.
Oh.
So hiyo ndio kanini. Walidedi wote ama zi?
Kuna wenye walidedi na kuna wenye walipata ma injuries. But alafu tena yenye ilikuwa imemharibia zaidi alikuwa maji. Na ni msee mfiti tu.
Oh. Na lawyers ni wangapi wako hapo ndani?
Wako our lawyers ni wengi, bro. Sita kudanganya, our lawyers ni wengi.
Lawyers crimes.
Ma conmen, unapatanga obtainers. Unajua obtainers?
Z.
Obtainer ni msee mwenye, for example, msee anakwambia anakuzia shamba na anakuzia hewa, unampea do, nakuosha hivi.
So mostly ma lawyers hiyo ndio kazi wanatandika.
Wenye nimeona ni ma obtainers. Kuna pia hizi makosa tu normal, rape, hiyo robbery, stealing.
'Cause kuna jinsi haikosagi jo. Raya joga zinachunga.
Alafu unapata defilement.
'Cause reason nafanya na kuuliza jo history ya lawyers ni tuki toka kidogo kwa nini ni Alai alikuwa amepost post fulani hapo and alikuwa anaonyesha bills za ma nini. So alikuwa anasema, "Kenyans, nobody is looting the country and more so the counties more than a clique of popular lawyers whose practice does not involve anything more than signing a document. LSK should be ashamed on their behalf." Then akaweka hii list. Kuna malawyer like since 2022, hii ni August 2022, sindio?
Yeah.
Hadi January 2024, Nairobi County bill ya lawyers ni 1.345 billion. So lazima tujiulize hizi ni kesi gani?
Mi nimeona kitu
1.345 billion.
naona hiyo ni kama wanaosha hiyo ni corruption.
That's in 2 years.
Yeah, ni corruption, eh?
Juu imerelate na hii stuff yenye ulikuwa unasema au ma CSS wenye walikuwa wanasema wako na ma law firm. Ati do yao mostly wanatoa kwa law firm.
Yeah.
Unapata? Hiyo ni kama tu, but kama gava inakuanga hivi unapata maybe kama we ni nini, governor ama MP, una overquote kitu. Unajua uki overquote kitu kama hiyo seme lawyers, hakuna design msee atasema no, you are supposed to be paid this money.
Yeah.
Yeah, so unapata wana overquote tu kitu alafu.
But unaweza try kuimagine kusata kuna time kulikuwa na clash kati ya Sakaja na nani anaitwa nani, Donald Kipkorir. 'Cause Donald Kipkorir peke yake alikuwa na bill ya I think 1 point something billion. Huo ni msee mmoja.
It was almost, yeah.
So hata ase wa sijui 55 million, ni watu ni wamesota jo. So kulikuwa na hiyo nini, but swali ni hizi case wanadu, si mi nafeel ni kama it's easier kuzisettle out of court, like 1.345. Naweza taka kujua hizi ni kesi gani, 'cause Kenya unaweza pata kuna msee amesue Nairobi County, anataka arudishiwe 5K, wanaenda wanatafuta lawyer, lawyer analipwa million na fight 5K. Unajua hivyo?
Yeah, because maybe it will expose. Unaweza pata hiyo kesi ya 5K might end up frying bigger fish. So maybe trying to kill the story.
Yeah, but it's still
Yeah. The lawyer you retain.
But buda hapo hivyo do inaibwa vibaya sana.
Yeah.
Juu huwezi sema ati quotation ya huu lawyer ni 10K, wanaweza overprice unawagawania mbele mbele.
Yeah, 'cause hapa I think the smallest quotation imecheki kama lawyer ni 3.5 million. Hiyo ni the smallest, eh? Kuna wengine hapa wanajiita nini, wanajiita refer to annex 7. Acha nione, refer to annex 2. Wanajiita Andrew Onguka Ombwayo and Co Advocates, eh?
Ati anguka, anguka.
Yes, wanaanguka nayo jo.
Anaanguka na do yetu.
Cheki jo, kuna 160 million jo.
Damn.
Hiyo ni 160 million. Then kuna wengine refer to annex 8, au ni Kwanga Mboya and Co Advocates. Hiyo ni whatever, but wanaweza to sue for defamation. Oh,
But nini,
I don't know, like it's
But sini kitu yenye kuka public.
if they are owed money, if they are owed money, they should be.
yes, like, but this makes no sense that the biggest bill ya the Nairobi County ni lawyer fees.
160 million, it doesn't make.
I think kunafaa kuwa ukipataga hizi countries ziko developed, eh? Kuna kuaga na hiyo story ya district attorney, unajua hivyo?
Yeah.
So the district attorney anakuaga ni lawyer wa hiyo district. Waswako states mtatuchanua jo hii story. So kukiwa na kesi, yeye ndiye ana argue on behalf of the taxpayers. We need a lawyer on salary, najua hivyo?
Yeah.
Kusata kaa tunalipa huu lawyer 1 million shillings a month, ama hata kaa tunalipa, even if you are paying how many, let's say tuna pay 10 lawyers, eh?
True. True.
Na every lawyer ni a million shillings, hiyo ni 10 million. After one year ni 120, after 2 years ni 240. It's less than 1.3.
It's less than.
That's a drop in the ocean.
By the way, hiyo ni kitu inafaa.
Acheki.
I think they need a counter, raya ya ku protect pia.
Juu kama umesema ni how many billions?
1.345 in 1.5 years.
1.5 years. Imagine. Tukisema tungekuwa hata tunapata moja, hata kama ni ilo ya mnoma aje tunamlipa mita per month.
Yeah. Kuzinamaanisha Nairobi County ina spend at least a billion shillings every year on lawyer fees. Which lawyer fees? Which cases are these? Because if Nairobi is being sued, mimi as a Nairobi resident, unajua Ian, wewe hufai kuongea, you are a Kiambu resident.
Yeah, ushuru wako.
Mimi as a Nairobi resident, mtu wa kujitegemea.
Ika itakuja na
Yeah, wajua kulipa ushuru ni kujitegemea.
Mtu wa e-teams.
Sisi watu tunajitegemea lazima tujue kwa nini ido 1 point, this is ridiculous, man.
Mtu wa team, you are a team player. Yeah. Yeah. Hizi ni cases gani? Where are they not going away?
Kitu nashindwa ni why don't we know these cases? So ni case gani unajua against Nairobi County?
Sijui, you can.
Maland.
I can't think of any.
Because this is public interest, unajua hivyo.
Maland.
Nimekwambia it's public interest, tunafaa kujua. Na hata kama ni land, ai, this is ridiculous too.
But buda, unajua kuna vitu zingine hata tushout aje, hata Wakenya tuliaje, hazitawahi change. Juu because hiyo stuff, unaona the same thing imehappen hapo. Iko pia kwa ma MP au ma CDF funds. Zina happening tu hivyo, but since wote wanakulia hiyo do. Si unapata MP, hata nisimtaje jina. Msee unapata maybe payslip yake iko na 5000, but ukiona life anaishi hizo madozi hutoka hapo, na hakuna siku yenye utaisema hazitawahi change juu wote wanadishingi kutoka hizo stuff, na hizo stuff ni vitu hata hazitawahi change.
Yeah. Yeah. Kuna hiyo jo. Alafu tukitoka hapo tuende Namibia kidogo. Namibia is killing 723 wild animals to feed people as it faces the worst drought in a century. So zile animals wanaenda kukill, kuna 300 zebras, 100 blue wildebeest. So zebra ni kaa kukula punda, sindio? Blue wildebeest hiyo ni ng'ombe wild, hiyo nimekubali. 50 impala, of course nitaenjoy impala. Impala ni kaa goat, sindio? Aka goat ka kienyeji, niko sure ni katamu mbaya. Alafu kuna 60 buffalo, 30 hippos, alafu 83 elephants.
What the fuck?
So.
Elephant inakulika.
Ukiona njaa? Kukiwa na njaa, mi nishasemaga hapa tu. Kukiwa na njaa mi naangalia tu na nyoka tuko mmoja wetu anaenda.
Bro,
Mmoja wetu anaingia kwa tumbo ya mwingine.
ukanikumbusha kuna siku, kuna time niliarestiwa hapo Central Police Station. Bro, nilikuwa sijaspend a whole day bila kudishi. Na nilikuwa najiambia siwezi kula chakula ya nini.
Ya jela.
Bro, ilikuwa sijakula, nilikuwa tangu asubuhi hadi jioni sijakula. Time yenye waliarrestingi Boniface Mwangi. So nilikuwa nimempelekea jacket, so nikaanza kurecord gari. Bro, nilipigwa jeki ingine hapa hivi na karao mwingine. Kanizaba mavibare. Na hiyo day sikukuwa nimekula anything.
Ila tu coffee.
Bro, ilifika saa 2 ya usiku. Bro, nililetewa hiyo nini? Ilikuwa cabbage na githeri. Bro, nilifinya hiyo kitu.
Right.
Yeah, jo, hutaki kujua. Mli arrest you at some point na Boni?
Hiyo day aliarestiwa. Niliarestiwa nikakaa jela ndani kitu 2 hours. But sasa wakakosa makosa ya kunishtaki nayo.
Oh, but hiyo si ile siku ya ulipatikana pale mbele ya parliament.
It's a different. Nilikaa tu 2 hours, 3 hours, nikakuja nikatolewa.
Oh, so ulitolewa na nani?
Nilitolewa, tulikuwa na tumbili, alafu niko na malawa wengine wangori wangori wenye wananipea tu representation free. Msee akapiga tu simu hivyo tu ndio, alafu nikatoka.
Oh, okay. But hii story ya njaa sasa mnaionaje?
Okay.
723 animals, is this going to help? Because na feel kama Africa tunachomaga sana. Hatufai kuwa, hakuna vile hatufai kuwa tunasikia ati watu hawastarve Dubai, si ndio? Na watu wanastarve Africa. Dubai jo ni desert.
Yeah.
Najua waso tunajitetea na do, but z to mimi inamaanisha tu ni hawa mafala, hawa nini? They are not, what is it called? Do, corruption. Do inapotea kwa corruption. I think there are other ways. Like si nini hizo zina exist.
I don't think kuna ile boreholes, yes.
Zinaitwa ni boreholes. Yeah.
Kuna hizo ni aquifers, unasemanga aquifers. Kuna zile water tables zenye zinakuanga way down kwa surface zenye they use these special nini apparatus kuzi detect. There's some scientist alifika hapa Turkana.
Yeah.
Akasema hizi ma aquifers ni mob mpaka they can, iko kwa episode moja ya Daring Abroad before sasa aende abroad officially. Kuna yenye alidu hapo hivi na some nini, some European scientist. It was a very good nini, very good story. But akaambia nini, akaambia the county, the county governor at the time walikuwa wanataka a few millions. Sijui moja ilikuwa na cost around, what was it called, a few millions, not even more than 10. But ni kitu ingesaidia the county ama the region sijui how many years. Na akasema, so the story was being revisited, na akasema like there's nothing that has happened since apatiana hiyo finding.
Okay.
Unacheki, like water is life, unacheki.
Yeah.
So cases za Namibia, I'm just saying kuna maybe the Namib Desert ama sijui kama iko Namibia or anything. Tuseme kama ni nini, 'cause water is life. If you find water, you can irrigate some shit. I'm just saying. Unapata I don't think kuna ile country Africa yenye
That's true.
Yes.
nini, money is not money is just misdirected to people's pockets.
True.
Yeah.
Yeah.
Umeongelea point nikasema kama hiyo staffing hiyo yenye unasema inge happen, but unapatanga ma politicians, na nataka kurelate story na chenye na happen JKIA ama hata hizi housing funds hizi, unaweza pata msee uko na idea fiti yenye inaweza ingia kwa gava, but since unajua gava ukipata wamepeana hiyo contract ya JKIA, msee alikuja kando ya table akamwambia, mi nakupea like this millions ama billions, nipee hii job.
Yeah.
So unaweza pata hapo gava hakuna kitu yenye mi na gain personally na wewe una interest na wasee, unapata tu msee ana assume tu.
'Cause hiyo nilichekizo nini images za wase wa Adani, uliona? Wako airport.
Wadani, oh, washawai come.
Adani, yeah, washafika. Yeah, wapantre fulani wanaiangalia hiyo place. So I don't know kile Ruto anatry kudo, 'cause Ruto
But wewe unaweza niambia ukienda uapproach like ma entrepreneur tu wa Kenya tu vizuri, waambie tundieni kitu alafu mtakuwa mnapata hii do for this amount of years, unafikiria tutakosa? Ni interest tu za wasee, msee maybe alikanjwa hivyo.
Most of them, they look at these projects, yes, it help mwananchi, but they think, of which this is no, hii ni politicians. Ufikirie hivi, like if they help you early enough kwa time yake, ati utamsahau ikifika election time. Instead of building, kumaliza hiyo project yote, you'd rather build one aquifer 2026 na si malizike mpaka ana hold hostage, like mnaona miradi, msiponirudisha hii mradi itaendelea.
Bado
So hiyo ndio nini.
Yeah, 'cause hii story ya Adani, nilichekia mabuda tayari wako hapo. Alafu saizi unajua nabonga juu ya public participation. Alafu sasa tunacheki gava saizi juu ODM tayari iko kwa gava, they can get away with anything. 'Cause I say kitu nikatiaga nao ni they don't love the country. 'Cause if you loved the country, you'd look at its interest and be like, you know what, hakuna haja tufanye hivi jia hasa jaligi.
Yeah. It's legacy, man.
Kama hiyo story ya Namibia si kila msee anakuwa jua ni desert hiyo miaka zote, sema wanaweza kuwa mpaka sahii wajeka plan za ku nini.
Yeah. So saizi Namibia itabidi wase wadishi. Alafu sasa mtadishi wanyama, kuna sikujaga kuona wanyama wasikuja, so the cycle of poverty inaendelea.
Yeah.
Yeah. 'Cause unajua wanyama pia husaidia.
I think what's idea in tourism? There are people who get job hapa Kenya studying elephants. Unajua kuna study hata ya hyenas na nini. They are part of the ecosystem. If you remove elephant kwa food chain, there's something you'll disrupt something. So but we should get these elephants. We should buy them and then trade them with cows.
Yeah.
Yeah.
Yeah, but ni nini hicho? Ni sad sana that Africa bado tuna fight vitu kama hunger. Like hunger inafaa kuwa ni story ingine hapo. But still hata nini, tukitoka hapo kuna history ya mpox, eh? Nimetoka kujoke juu ya mpox, but kuna huu mother ni principal secretary wa the State Department of Public Health, Mary Muthoni, alisema we are mobilizing resources to fortify our mpox preparedness and response capabilities. Our focus is on expanding testing facilities, intensifying public awareness, blah blah blah. So lazima nikuulize, COVID ilipataga Kamiti, eh? So mlikuwa mnafanya nini ku make sure ija spread? Because tuko tuna shinda tu tukiambiwa it's going to kill everyone in jail. What precautions were taken?
Hiyo nini wasee kulala apart, Like 1 meter rule. Wase makara wenye walikuanga wanaishi nje wakufanya job for a while. Hiyo period yote like 4 months. Kaambiwa msikuje huku ndani.
Na wafungwa walikuwa wanavaa mask?
Kuna hizi sanitization, mask, Alikuwa anavaa.
Wafungwa walikuwa wanavaa mask? Yeah, si hawezi tumia hiyo opportunity kuhepa.
Huh.
Na ilikuwanga ni rule lazima uvae mask.
Na sanitizers.
Zilikam kutoka kwa gava.
Na sisi raia kaa zina hata nini do ya kujipanguza rasa. Kulikuwa na do ya kupanguza mikono na sanitizer.
Ati, like ni free.
'Cause jela sinishasikia tishu ya kupanguza rasa wa kidogo, si ndio?
Kitambo ilikuwa. But unapatanga kama una do ni au kupay free.
Si nakuuliza, jela mtu panguza rasa aje?
Si uko na tissue zako.
Wewe mwenyewe ndio unabuy.
Ama zingine ni madonation.
'Cause kuna ile nasikia hata wasuuza sleeve. Unaweza uziwa sleeve.
Ni rare. Ni ngumu upate like ni kitu common. Sio kitu common kwa
Na hakuna place ya kabungu fulani nizaenda ni get leaves zangu ni keep it organic.
hapana.
Leafy suburbs.
Yenyewe kwa jela huwezi kuwa na bungu, 'cause hiyo ni opportunity ya wase kuhepa.
Yeah.
Ya mask.
Jate story ya sani.
Yeah? Bungu na amesha bush.
Ziko.
Bush ziko. So nizapata two leaves.
Kamiti ziko. Oh, ndani ni ngori.
'Cause mimi nauliza tu tule two leaves ndio na keep it organic design ya ocha. Unajua that's the right way. 'Cause unairangusha chini na
Tu nini? Ocha tu tuna Maigoya you guy. Maigoya tukikashika you guy. Hata Hanan ko ain't got shit. Ain't got shit. But hiyo story ya nini, you're sanitized and you're still dirty, you guy.
Yeah. So wafungwa, 'cause mimi bado nakumbuka hizi raia ziko zinatembea na mask.
It's your clean hands, but
Zilikuwa zinatembea na mask.
Na si hazibrashiki, man. Hiyo ni stress.
do they brush?
But ziwa wana brush. Siku hizi kuna kuanga na hizi ma donation, wasema NGOs zinakam zinawapea. But sasa unapata msee hata una do ya kubrush, ya kununua Colgate, una do ya tissue.
Oh.
Inabidi ugawe ndio upeane, inabidi upeane simu tu ndio upate do ya tissue.
Ama ngoje msee atage.
Buda.
Hiyo story ya kutaga bana.
Sikia ucho msee kila anatoa ati.
Ati msee aga.
Hii story at sim 2. Enyewe je, usifanye uhalifu.
Bana ni kutricky huko ndani.
Inafaa kwa hivyo. Inafaa kwa tu ni ad. Inafungua simu mbili. Hutumia simu gani? Hutumia hii. Kwa nini nyingine iko imefunguliwa? Hati.
But alafu pia zingine unasema usiambie msee asifanye uhalifu. Kuna zingine tu msee anajipata, una get? So pia hii nini yetu, hii system yetu inafaa tu wakaze tu pia kidogo. Like for example before convict msee, inafaa tu ukuwe uko sure 100%. Juu wasee wengi unapata like sema out of 100, let's say 30% of them are innocent. Na unapata tu msee alijipata tu kwa kitu mbaya.
Oh. 'Cause hiyo ya Kenya hata si mbaya hivyo jo. Unajua the worst, like one of the worst countries in the world to be arrested in, not even convicted, ni Japan.
Yeah.
Japan huoperate na kitu inaitwa hostage justice. Unasikia hiyo? Hostage justice. That means we are going to hold you hostage till you confess. So according to Japanese law, nacheki vile according to Kenya inakuwaga how many hours lazima upelekwe kotini? 48?
24.
24 hours, eh? Japanese law unaweza kipiwa for up to 21 days.
Hata Uganda.
Yes. So hii 21 days ya Japan, this is where it gets tricky. So Ian, ulishikwa juu ya nini? Kukojoa kwa ukuta. Are you guilty or not? Kusema zizi, I'm not guilty. Tunakuhold for 21 days. 21 days lazima tupeleke kotini. On the 21st day tunakurelease, alafu tunakuarrest tena, but this time tumekuarrest juu ya exposing your member to other members, to the public, si ndio?
Ah. Okay.
Alafu kuna nini hivi, kuna kuwa after 21 days tunakurelease, tunakurearrest, inakuwa like kuna mtu alikuwa hapo.
Yeah.
So unacheki, so ni hivo.
Yeah.
So ti au fanyaga hivo mpaka you end up confessing.
Oh.
Yeah. Alafu ati now if you don't confess, you're taken to the court system. Japan inakuwaga very honorable people, si ndio? So since wako honorable, this is what happens. If you go through the court system and we find you innocent, what have you said about the Japanese justice system? You say that it does not work.
It's questionable. Mm.
So now we have to find you guilty. Acheki. Yeah. So cause niki kufind innocent inamaanisha nimesema huu karao kufanya job yake.
Oh.
Inamaanisha I've brought dishonor to him, but not just the karao, to the whole profession. So kuna hiyo level like, yeah, so everyone is into hostage justice.
The whole system. Yeah.
So everyone iko held hostage because these other people have to act like this because of the bigger picture, because image in Japan is very important and the image has to be that Japan works. So that's why hata vile umse alihepa, kuna mse wa Nissan alicomitigi crime huko akahepa, kuna wase umsupport cause hangepata justice in Japan. Japan ukishaarestiwa, you are guilty. Like conviction rate ya Japan inakuwaga 99.8%.
No wonder they say if you find people walking this direction, na mtaa ulikuwa you are just one block away from your crib.
0.2.
Just pita pita tu your cage.
Yeah. Wojo hivyo ukienda Japan alafu uone uko solo, unaenda hivi na kila mtu mwingine anarudi hivi, Japanese law ina dictate ama nini, culture ina dictate unafaa kuturn uanze kuenda the same direction.
Ati? Oh. Country kama hiyo hata siwezi taka kwenda.
Yeah, so kuna hiyo, na I think hiyo ndio time tumefika sisi kaa Wakenya. Raza saizi jo ukifikiria tu different jo. Mimi saizi nimenotice jo Morara ni Japanese, nimetandikwa online. Yeah,
Oh, umemcriticize kiasi.
Oh, uko kwa nini?
ulicheki interview ya Morara ya Citizen?
Nilicheki and mi by the way unaweza kuta tukimention wase wa Kenya wanakuattack, but inaweza kuwa fact. Ndio hata off camera nimekuambia like wa Kenya hii place tunaenda, our leaders watakam wanaweza kuwa dangerous kushinda hata wenye tumekuwa nao tusipokuwa careful. Juu kuna wase tu wengine msee anatumia hii vile tuko kufanya tu mambo yake.
'Cause uliwatch hiyo interview? 'Cause one thing lazima wasijue juu yangu, Ian, mi nakuwaga pro Ruto ama anti Ruto. Wacha tuanze na hapo tu.
Okay.
Like, do I support the Kenya government? Vile unanijua na miaka yote umenijua, usianze hata 2024.
Yeah.
Nataka ugo back to ulini tulimeet when? 2000 and okay, have I ever been pro government?
2008. No, actually umeihold your design ya Kijapan. Lazima you come out with an error.
We kwani ulifanya nini?
Even though nilisema uboy anadu job poa sana, Morara, sindio?
Yeah.
Like Morara is doing hii kuexpose the government, but nikasema with everything that he's doing, he lied once. The lie that alifanya ni kusema president alimpigia.
Yeah.
Nikasema for a president to call you, like I don't know, maybe because mi nimekuwaga interested na politics from day one, so najuaga like even the way these things happen, kuna levels ma president pigiana. Kama President Ruto anaweza pigia Raila 'cause Raila na control like half the country. Kwa nini Ruto apigiangi hata Kalonzo? Acheki hiyo design. Like kuzinakuaga ile like what political power do you have? Hii kitu Morara anafanya ni it's very good, but it only affects the educated.
Very good actually.
Sisi as the educated people ndio tunaona kile anafanya. Wasee wa mashinani wako busy wana grab fish kubwa wanapelekea Ruto, hawajali.
Bro, unaona nimekwambia kitu off camera. Nikakwambia like tunaweza unakuwa ma leaders wa future wanaweza kuwa wabaya sana kushinda wenye the same thing nilikuwa na feel, but singesema publicly juu nilikuwa najua hiyo president atakupigia jana kuambia after 2 days wewe umekuja tu online unasema ati amekuoffer job. That's bro, to grow up to.
Yeah,
To grow up to.
huu boy anatafuta job na gava, macheki, and there's nothing wrong with that, but hakupigiwa story haimaanishi tuna support gava. Hii gava ikwende, unacheki hiyo kitu.
Yeah.
The only thing tunasema ni as we fight the government, let's keep it honest.
Honest, yeah, true.
Hii anjo ukinangoja upigiwe na president, hautapigiwa. Umse there's different levels to this. Even akina nini, like unapata gaa say kuna joke fulani Rapture alimekiki back in the days, ilikuwa juu ya Uhuru, zilikuwa juu ya Kibaki akiishia White House kumeet Obama, ati vile ufanyaga wanangoja pale kwa reception. Anakaa, he has 5 minutes, ngojeni kidogo. Hiyo 5 minutes na turn to 4 hours na lazima wakae pale. Inakuonyesha different levels. So Morara anadu kitu poa kabisa, alipigiwa simu bado tuna support kile anafanya. Yes, there's nothing wrong with that.
But mi na feel kama hata kama angepigiwa, kwani president hawezi tuma msee wake aende aubonge naye? Hivyo mi I think hivyo inge make sense vizuri.
Yota ni Shalin. Okay, but hata apart from hiyo, chukua simu yako, toa simu yako kwa mfuko.
Nataka to do experiment. Hii ni kitu moja ile sijadu. Fungua simu. Angalia wase wamekuwa wakipigia. Nataka uscroll kwa simu yako, angalia the last person alikupigia ni date gani.
Alinipigia.
Yeah, the last date. Ama wo delete locks zako after how long?
Azizimi hata inaweza kaa hapo whole time. Aha.
So nani alipigiwa na president ilikuwa ni like 2 weeks ago, eh?
Aha.
Tayari asha delete log.
Alisema asha delete.
Ati lazima angoje.
Au msee anatupima. Yaani anafanya job poa, mi hata siko against yeye, but
Alafu yeah, mi namsupport like Morara, mi nakusupport. The only thing nasema ni for this one thing ulidanganya the same way, but mi nasupport hii raia, unajua
alafu but mimi kitu yenye nasema pia Wakenya tukuwe nayo careful. Unaona design huu like Ruto ametufanya. Alikuanga msee mwenye tunaona anafanya job poa.
hiyo saa ni nyinyi. Mimi from day one nimekuwa nikiambia wasee hii raia inatudanganya, alafu anatumia church.
Inatudanganya. The same way naambia say tukue very careful. Us wenye upcoming leaders wenye nakam. Bro, mimi let me tell you, to be honest with you, mimi nimekaa na hao say tumeenda ma interview mingi na hao say, but the way unaongea kwa camera is not the same way unaongea off camera. That's why unajua msee si genuine. Kama kuna interview tulisema, I won't mention the person, tulienda na jamaa fulani CAS, a former CAS wa government ya Uhunye. Akaniambia, bro, unajua hapa kuna wasee wenye si wa genuine vizuri tu. Akaniambia, unaona wase wana wase si wa genuine. So inafaa kuna design tu, si wote tuna fight gava, but kuna mse tu hapo pia ako na selfish interest zake. Mse mkitoka off camera design anaongea tu, usi mse mwenye ana mean yenye anafanya.
Yeah, and I believe in the whatever. But yeah, logs zako uko na phones mbili.
Yeah, moja ni May 22nd.
Angalia logs. Yeah.
Inakanika iko na nini?
2024. That's 3 months, eh?
Yeah.
Okay.
The other one, it's when?
Mse alikupigia
What?
Yeah, tunaangalia like kudelete logs because normally mse
Okay. Okay, hii inakaa ni hii ni hii ingine ni nini? July 14, 2022.
yeah.
oya mwisho.
Oh, damn, wewe ni wasi kunishinda je. But nini, I think kile inanikatia na hii environment tuko nayo ni wasee hawataki to hold it.
Oh.
Ukicriticize tu kitu kidogo inakuwa wewe mi sipendi gava. Ajawaka nacheka jo. 'Cause gava kuna wase wananiambia Ian, ati nani, ati nimezusha hivi juu nani Morara kukuja hapa. Itumbi pia kujagi. Itumbi ni mara ngapi jo nimeita Itumbi akuje isho?
Yeah.
Na Itumbi najua watu wanajua Itumbi na akujagi. 'Cause mimi hii gava muitandika. The only thing nasema ni tukue truthful, tusianze kukama up na mastori za jaba 'cause haitasaidia the movement.
Tusonge uongo.
Unacheki hivyo?
Yeah, there are people who the president called ile time alikuwa na before, I think it was before some certain celebration, akacall beneficiaries wa Hustler Fund.
Alafu
Na those were planned because there's no way unaweza pigiwa alafu ureceive number ujui upeane majina zako tatu.
Ni staged. Na president.
Mimi naitwa Ian Dedan Thiong, nimesimama nje ya M-Pesa hapa Kabete.
Alafu Ian, umekubali kwenda jela tutry hapa, tutry kutumia Ruto Bob.
Mimi aya,
No, me I can.
Mi
acha niwaambie,
Hebu acha
nilipatiana namba ya Ruto.
kama mimi mse mwenye nimefanya kwa gava, like mi najua president akitaka kuongelesha, bro, utaletwa place yako.
nidunge hiyo namba. Uko nayo?
There is no way president atapiga kwa line yenye iko na Safaricom aongee na wewe, bro, that's a lie.
Yeah, watakujia.
Uko nayo namba yake off?
But zi Buda isikae ni kama tuna because I don't know, I think wase wamejam na gava but hataki kuface reality. Nachiki hii ndio kitu moja funny na hii story, eh?
Maybe mse anataka kuchachisha mbaya, lakini sawa tu.
So we according to wewe wangetuma mtu kuja amchukue waende naye State House.
Yeah. Stuff zimehappens. Kuna wase pia walikuwa na abductiwa mse, like mimi I know someone mse unachukuliwa, unaenda unaface ule jamaa, unapelekwa mse, si ati ama kuna mse anaongea na wewe on behalf, but si ati president ana.
'Cause hiyo nikumbusha vile nani Otero alikuwa anachomewa. Kuna usalitoa za ovyo ati Osama Otero ati akichapa interview na Ruto. Tuko nasikia echo ya Ruto.
Kwa nini? Kwa nini yake?
Ati Osama alikuwa State House. But sikuwa nimeangalia from your point, like it's easier kukuita ukuje State House than kukudungia simu.
Hata si lazima State House, Si lazima ikuwe State House.
Nacheki. Yeah. I think alikuwa anafaa kusema walimit.
Ama kitu kama hiyo, I don't know.
Bro,
Ama there was an approach.
But Morara, wait, tuangalie rekodi ya Morara.
Ama there was an indirect approach. Yeah.
mimi hata akinipea hiyo namba yake yenye anasema nitajua kama akinipea tu hiyo namba yake, kuna design naweza jua kama alidungiwa na prezo.
Morara amedu vitu za ajabu.
There's a way tunajua tu, but ni juu si Wakenya ni wengi. Wakenya si ni
So vile ulisikia alidungiwa pia ulijua ni stori za jaba.
mpaka nikaanza kukaa hivi nikasema, ai bro, wewe ni unafanya kazi poa, but sasa hapo place ingine imezidi.
Hapo Kibronje, hapana.
Alafu sasa ulijua mi Mwafa huna akili. Niko like, buda fikiria jo, this is the most powerful man in Kenya, si ndio? Hii raya haikuwa inataka handshake na Raila. Raila ana control ligi at any given time. Before hii time ameban legacy yake. At any given time Raila waga na 49% of the country, unajua hivyo? But umse kabla amit Raila ilikuwa ni shida. Wewe juu umetembea na ma supporters wa Ruto ni wajinga, na hiza jo niwaita hivyo, but hizi ni raya hazijali juu ya development as long as mtu wetu yuko kwa power. Uchika vile Kisumu raya zimejaa mpaka zinamletea fish.
Bana, imagine.
Hizi ni raya zile Ruto anajua as long as amefurahisha the tribal kingpins, yuko sawa.
Walimletea big fish you get. Yeah.
Wase sisi tunafurahia kazi ya Morara, sisi ni zile raya tutavote na mind yetu, hatutavote na emotions. So Ruto anajua sisi itakuwa ni shida. Sita quote ni nani, but majuzi tulikuwa na Ian, tukamit mse fulani, alafu tukaanza kubonga juu ya politics. So nikamwambia zile za yeah, nini, history ya Gen Z unaionaje? Mse akaniambia like, buda, siku hizi na deal na politicians, wacha nikuambie kitu moja, the strength ya Gen Z ni the fact haina leader. Mse aliniambia tu live, aliniambia akina Ruto na Raila wanangoja siku Gen Z leader atatokea hivi, watajua kila secret yake itatokea. Kama mse 1920 alipatikana akikatia mbochi, itatokea like everything, every information juu ya family yake, like ataonyeshwa welcome to politics.
Yeah.
Itakuwa ni every information yako
Atachomewa mbaya.
No stone will remain unturned.
itatokea. No, yes, no stone will. Alafu afterwards utaambiwa uko tayari kucheza hii game. Wajile like secrets zako zote zimetokea.
Damn, damn.
Kama unakuwaga na ukimwi buda, HIV test itatokea na itakuwa ni ile real mpaka wasezi doubt. That's how much the political machinery iko nayo.
Damn.
So mse akasema, so that's the political game, si ndio? So say unafikiria hizi vitu tunadu hapa chini. Mi nimekuwa tukiongea gava for long. Yani majuzi tumedu Rapture amedu joke fulani hapa mpaka wase wakasema like, hey, utakujiwa. Si tuko like, we are too small.
They're too small.
Like at some point tutakuja. Raizi hazi hakuna. But Morara kazi safi.
Yeah.
Story za jaba pia tutasema ni story za jaba.
Anafanya job poa.
No, but maybe hapo he went too far. Maybe you can get excited. Does it? If he gets a job, ni sawa. But ametuachia very good template.
Yeah, hiyo kazi.
Aliopen that aliopen nini yenye hatukuwa tunajua ati, kuna launch na kuna project.
Yeah.
Project.
Yeah, but kazi anafanya ni kazi safi.
Kazi anafanya ni poa.
Kazi safi sana.
Ni poa, ni
Yeah, big up, big up jo Morara jo.
Yeah.
inatupandisha pressure na gava tunasikia
Atupandisha.
Yeah.
wasikia ushaisikia stuff inakukasirisha tu man.
Okay. At least si mimi nimechizi. Mimi nilikaa chini kafikia ama nimechizi jo. Mimi nafikiria kupata rais ni hard.
But mimi niliambiwa kwa political space vitu zingine una feelingi unajiwekea tu kwa roho.
So mi nilikuwa na hiyo nini, hiyo ni kitu moja siwezi kudanganya as a podcast kuna kuwaga na a lot of stuff zile mtu hufikiria. Sidanganyagi wase iko nini ingekuwa much bigger, ingekuwa wase wengi wajui mi ni atheist. Unajua hivyo Ian?
Yeah.
But the fact nilikaa nikaambia wase, mi historia ya Mungu siamini. Wase wako like, buda utakuwaje uamini Mungu? Alafu sasa inakam nauliza msee, Ian, hii ndio ilikuwa reasoning yangu.
Yeah.
Kama nakuambiaga siamini Mungu juu hakuna evidence, utaniambiaje niamini history ya call? Na ni the easiest evidence ever, ni call log, ni
You get
Tuonyeshe tu.
buda check phone yangu, unless unaniambia ati phone ati call log ilikuwa alafu ikadisappear kwa phone.
me nishaenda. Yeah.
Bro, hiyo stuff inaweza julikana, but sitaki to insist na yeye hiyo stuff juu anafanya job poa.
Me
Yes, ana do job poa.
yeah, it will.
But hiyo ni kitu tu tunafaa tujue.
Tuache tu story za jaba, story za jaba juice ndio tuache.
Lakini mi ningepigiwa naye ningekuwa na hiyo call kwa t-shirt you guys.
Yeah, hata mimi. Hata mimi I think that's the reason why but sijaipigiwa jo. Mimi nitakachapa screenshot chakacha.
Alafu akinipeleka pia State House ndatetni.
But
Unajua State House aujuagi, 'cause ulisikia kuna huyu buda tulikuwa naye anaitwa Watenge. Watenge alisema nani alidedishiwa State House tu, but State House ya Nakuru
nani?
Oh, huko.
huko.
Okay.
So you after kusikia story kaa huwezi ingia tu State House ati I'm safe.
Yeah.
Ni buda, I'm going to State House, please.
Na ni Ouma.
I
But buda niwaulize, hii stuff, ile stuff ya Gen Z, unafikiria tungekuwa kwa Moi? Ungafikiria ma dead bodies ngapi zingekuwa huku?
But hiyo,
No, Moi pia alikuwa na dead bodies.
Mwafu ungekuwa.
Pia Moi alikuwa na dead bodies as well.
but unajua Moi kitu kuina happen na Moi ni what was happening, like hakukuwa na technology. Saizi why it's hard to hide a lot of stuff ni technology. Wacheki. Alafu so it's really hard kumanipulate vitu na kuhide information 'cause tuko kwa hiyo era ya technology.
But still pia naweza kwambia, unaona time kama ya Moi ni kama tu vile unaona kama Rwanda wako na Uganda. Uganda kama vile umesema Japan, Uganda msee huwezi protest. Juu kuna maprotesta walishikwa mpaka sasa hivi hawajatoka, imagine.
Yeah. Ni hostage justice tu.
So ndio nilikuwa nasema hiyo time.
Unakaa pale mpaka uko like I'm guilty.
I think I'm guilty. I am guilty.
Bro, unafikiria
You think because see.
No, I am.
wewe unaweza enda street ukasema ati unaenda kutetea watu na unafungwa huko 3 months juu tu ya kuprotest.
Sorry.
Wewe, afadhali nikae home.
Yeah. But mi nafikiria saizi kile nimekaa nikafikiria juu yake nachikigi kusmwatch like podcast zingine, podcast kama Mike Check ikianza au kuandikiaga zile the views expressed hapa si zetu, sindio?
Yeah.
Mi nafikiria tunafaa kuanzaga na nini, the first thing ile nasema like tafadhali, naitwa Mwafrika, I'm a skeptic, inamaanisha vitu kila mtu ana believe, sometimes I don't believe, I need evidence, I might say something that offends you. Pole.
Most of the time, I will say something.
Pole in advance, pole in advance. Alafu tufike level tunaweza engageana, like kitu ina wagena depress my time ni we are the most educated age ya Kenya. Kuna story nilisikia juu ya Baghdad. Baghdad kitambo, unajua vitu mob zile sufanyaga ni za Waarabu, eh? Algebra, alchemy, al ilikuwa Waarabu ndo walikuwa wanaanzisha hizi story, sindio? So Baghdad ilikuwaga a place for the world's best intellectuals. Walikuwa na meet pahali, alafu they exchange ideas. So ilikuwaga hivi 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 hivi, but at some point king fulani akakam ndi akaambwa like, ndio religion is spread, itabidi ustop hii ujinga. And that's how alafu kacheki hizi like vitu mob, the number zero ilitoka from wa nini, Waarabu, hizi vitu zote, but everything had to stop because ilikuwa ina challenge nini, hata photography, unajua hivyo, like the first person kukame up na hii concept kama hata hii kamera tunatumia ni Waarabu, but ilifika geo level hii kitu,
Hata studying the stars because of the nini, the where they live, the sky kunanga ni the sky zinakuanga sana sana, you can see the constellations.
yeah.
So unapata most of those people even to kujua, like when you look up, you're wasting you, nini, the time the light you come from whatever object to the eye, 1 second itakuwa ime, so everything you look up itakuwa isha happen.
Yeah. Imeenda.
Most of them ni those guys.
Yeah. But sasa ikakam ikakuwa like hizi wasikuuliza maswali italeta shida, so hii ujinga iisha, ikaisha. And I feel hiyo ndio era imefika Kenya saizi, ile kila mtu ana believe lazima tuponge hivi. Like if Ruto was to become popular tomorrow, all of a sudden kila mtu atakuwa, "Oh, iko nini?" Alafu mi nitasema ukienda kwa comments za Iko Nini utaona kuna msee aliandikiaga, I think ilikuwa last year, "According to you there is nothing that the president gets right." Nakumbuka, 'cause me I'll always ask questions. Ile time Rezo alitokeaga hapa, hata vile wife wake alisemaga ameclean maji safi, hiyo episode iko pahali nikiuliza wase hii maji iko wapi. Unakumbuka ile time Rachel Ruto alisema ati aliombea maji kakuwa safi, ilikuwa in the heat of the elections.
Yeah.
Wase wako, "Oh, ah, cheni hizo."
Yeah.
So
Ni around
Kwa ile time
lazima tuulize maswali.
2022. Hiyo ni 2022.
yenye wase walikuwa wanapenda, kila msee anapenda huyo msee.
Yeah, wase walikuwa nampenda, mi sikuwa na from hiyo day one.
When he was playing victim. And we might ask as well, where did the tears go?
Yeah, hizo machozi ziliisha jo, nikati ya ducks, yeah, wange macho ngumu.
They dried up. Ni wangetek.
But unajua wase wenye walipewa msee hiyo power, wase wote wamemgeuka.
Yeah.
Wase wote walimpa hiyo power. So
Basi sasa kitu fani na mimi nasema anarudi, anapata second term. Unajua kwa nini hatapata second term? 'Cause is popular. Atapata second term 'cause wasee wana muunderestimate, na kumuunderestimate ni una underestimate ujinga ya Wakenya. Ulichekio kitu ili happen Kisumu, hiyo ni Wakenya like in a nutshell. Wakenya, the system imebeat Wakenya so much That they believe that when one of theirs is in power, they're in power. So wale wajaka ulicheki hapo, hizi ni raya naturally hazipendagi Ruto, unajua hivyo? Yaani wasee wameona, but sasa wamedanganywa, oh, huu mtu sasa amewafanya nini, wakaenda, and that's the average voter.
Baba.
So sisi wale si the average, sisi ndio tuko like, hey, as we go with this movement, let's put in more effort and let's not underestimate anyone.
Wacha.
Unaambua we zi umse ashaisha, umse he'll be gone home by 8 a.m., an incumbent, an African incumbent.
And ndio nasema kama sahii wa Kenya kitu yenye anafaa tupewe tu ni civic education. Alafu pia tukifika hapo 2027 tusipokuwa na strong opponent msee.
Mm.
Tusipokuwa na strong opponent. Hata by the hata nini Raila tuseme tu maybe alose hiyo stuff. Arudi Kenya.
Raila anaenda kulose AUC. I think vile ishap Warabu wana support nani, si ndio?
Telling you about it.
Alafu Francophone pia. Huyu msee ameenda round.
Alafu okay, wacha niseme hivi, hata Rao akirudi, bro, Rao atarudi na ile power yenye alikuwa nayo before.
Yeah, amekasirisha watu.
Wacha niwaambie tu honestly, atarudi na ile power.
Mm.
Huyo msee hapo anaweza rudi. But sasa unaona kama tungefight tu hivi alafu Rao stay side yetu. Ule msee angeenda asubuhi na mapema, mapema.
Yes.
But chances zake za kurudi saini ya haiju. Wakenya ni sisi ni mafala, civic education ijaenda. Utapata mzee huko hivyo.
Mm.
Mzee anasema bwana mtu wetu amepewa ile kitu.
Yeah.
Mm.
Sina nakwambia hiyo. Alafu sasa ukiambia wasee hivyo, msee anajam na wewe. Mtu anataka kumwambia like, buda jo, kutoa Ruto itakuwa rahisi buda jo. Hiyo siku hata si lazima upige kura. Mimi unajua nikikwambia ni hard, uta make sure umepiga kura. Uta make sure ume tell a friend to tell a friend.
Mm. Yeah.
Because hiyo ndio kitu nilikuwa naambia say like, occupy a polling station.
Mm.
Kutoa huu msee lazima tu occupy polling station. Kutoa huu msee lazima to trust our leaders. Msee kama Boniface Mwangi, wewe umedeal na Boni. Boni anawakia gava ama Boni ni msana wakia raya?
Wacha nikwambie Boni is a genuine person, bro. Out of personal experience yangu na umse, mi nimemeet ma politicians wengine. Like for example, unaweza pata politician ana like wacha, let me call this person out, Alinur. Alinur ni mse mwenye atakuja afanye kitu juu ya PR.
Ya PR.
Off kwa kamera anafanya kitu genuinely, but off camera akufanya kitu genuinely. Mi nikwambia Boni, camera off camera is a genuine person.
Kwani Alinur alikutafutaga?
Like for example, I'm just saying as a person and I know, and yeah, kuna time ashai ni post and stuff like that.
Oh, okay.
Unaget, alafu msee but kwa roho yake. Na hata nikimsee alimcall out Mtumba man, I'm not even saying about myself.
Yeah, oh, yeah.
Yes.
Alikuwa ameambia mtuma sijui anampatia 700K sijui nini.
But sasa roho ya msee si msee, anajifanya a giving person but he's not a giving person.
Yeah, okay.
But me personally, Boni vile nime meet nini.
Because tukibonga juu politics, and u msee na need kumuita tena.
Ulikuwa unasema opinion yako ya Boni ni?
Sijui kama atatokea. Mi Boni waga mtu wangu sana. Mwombe gase, like Boni is one of the people wale na believe they actually believe in the Kenyan dream.
Oh.
Unajua it's one thing to say you believe in Kenya and it's one thing kuonyesha that you actually believe in Kenya.
That's true, true.
Unajua na Boni amekuwa in the front line. But yes. Okay. So Buda, asante. Alafu leo umechangamka jo, ulikula nini jo lunch jo?
Bana.
Leo umekuja jo iko nene.
Bro, hiyo time nilikuanga na tense bana, nasema kitu yoyote nikisema man. Alafu bado hapo pia still, mimi najua mimi nilisha make mind yangu mimi sirudi kwa hiyo job. Hapo bado nilikuanga confused.
Mm.
Juu hata mi by the way 2027 nitakuwa kwa ballot.
So unasema the fear is gone. Oh, uko kwa ballot 2027.
Nitakuwa kwa ballot 2027.
That's good. Yeah.
Unataka kurun for?
MP.
Oh, okay. Wa?
Mm.
Dagoretti South.
Dagoretti South ni kule fala ule ama gani?
KJ.
Oh, okay. Keja aliendaga wapi jo?
Afanyangi job so hamwezi msikia.
Yeah, 'cause yeye alipotea tu.
KJ unajua alipata. Yeye alikuwa victim wa kuongea you guy. Akasema about yeah, at this whatever whatever.
Hiyo mafotos.
So
Yeah, but yeye pia alinibambaga yani. Hata kama ni kulamba rasa jo, at least jo. Come slowly.
hiyo ni kukula you guy.
Yeah, jo ilikuwa like utakujaje jo anze kusema ati hakuna kitu ili happen.
Hiyo ni kuidish. Mm.
Yeah, ilikuwa ni Mr. Speaker sir, that was Photoshop.
Mm.
Mr. Speaker sir, as a graphic.
Sasa imagine huyo jamaa angenyamaza tu, si angenyamaza.
Mm.
But KJ aliendaga wapi jo? Coming to think of it, because he disappeared after that.
No, yuko tu. I think he's re-strategizing. Utamwona tu na few months cause ushaona watu washaanza kupewa ma big fish huku mtaa. Sahii the norm. Karen Nyamu amepata voice.
Yeah.
So utawaona wale watu walikuwa wamenyamaza, you guy, utawaona.
Okay. But yeah, imekuwa ni episode 351.
Yeah, 351.
Wacha wasisahau mimi ni gas government agent, atheist and homo sapien.
Get
Gas.
yes.
And yeah, Shakur, asante sana. Endelea
Shukran bro.
Tumeshukuru.
kufanya kazi yako.
Yeah.
Morara, endelea kufanya kazi safi. Iza kama tumequestion a few of the things that should never take away from the bigger picture. And Mr. Ian ndio the true government agent, amevaa yellow huko nyuma. That's why leo amesema hakuji kwa kamera. Najua amevaa yellow. Mi red yangu ni ile red ya Jubilee. Jubilee ilitoka kwa serikali. Si ndio Ian?
Yeah.
So, okay.
Somehow. I'm just saying.
Yeah, so kama kawaida, like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend. Tukimalizia 351 tukisema iko nini.
Iko nini.
Iko nini.